Si hajakomaa. Mara nyingi unajua pesa husumbua watu, anaona na pesa anaweza vaa vyovyote, na pia kuna watu hawajui nidhamu na adabu. Manake hizi nguo kama vile ulivyosema, kuna pahali pa kuvalia. Kama yuko baharini huko avae, yuko peke yake na maji na watu wachache. Lakini kama uko nyumbani ama unakwenda kutembelea wazazi ama ni pahali pako watoto, unatakana ujue vile wewe mwenyewe utavaa, kwa sababu wewe ndio kioo cha nyumbani kwako cha kufunza. Manake wewe huwezi mkanya mtoto wako umwambie funga leso, hiyo nguo umevaa yako mimi inifurahishi, ambapo wewe unavaa kama ile, hata sikia na hata ogopa. Kwa hivyo wewe ukionyesha watoto wako mkiwa nyumbani vile mnatakana kuvaa, ama mkiwa kwenye umati wa watu vile watakana kuvaa, usifike mtoto wa fulani mashallah kavaa buibui yuko sawa, unaona sawa vile. Lakini unapata sisi wazazi wengi tumepotea, kwa sababu wewe wataka uvae vile vifupi vifupi, ndio vaa kama unakwenda kazini kwako, unaruhusiwa kuvaa vile, vaa, lakini ukirudi nyumbani uoneshe ile nilivaa kwa sababu ni kazini, lakini kiwa ndani ya nyumba natakana nivae hivi kiheshima. Wewe mwenyewe kitu kikianguka ama ukitaka kufanya chochote ama unakaa mahali jikoni na mtoto wako wa kike wataka kumfundisha kupika na wa kiume ni lazima ataingia, wewe umevaa sketi ankachifu. Sasa kutakwendaje hivyo? Kutakuwa si vizuri, manake umeonyesha watoto utovu wa nidhamu. Na wazazi pia, ukienda nyumbani watu wanakushangaa, unaficha, mnakaribishwa kwenye kiti, mwenyewe huwezi kaa na starehe, manake ile nguo umevaa. Sasa unapata mume wako anasikia aibu mpaka jezi, mpaka mwisho atupiwa leso, wambua mama ajifunike kidogo, sio vizuri. Wewe mwenyewe mtoto wa kike unataka ujipange, ujue nguo za kuvaa nyumbani, ujue nguo za kwenda out, ujue nguo za kwenda kwa wazazi, ujue nguo zile unatakana kuvaa ukiwa na watoto wako pale pale. Kuna nguo za kuvaa na masaa, mnatoka kidogo mnakwenda kwenyu kupiga sherehe, kuvinjari, mkirudi
Wewe mama kupiga sherehe pia wajua kupiga sherehe.
Sasa siwasema ndio watu wazima ovyo, lakini hiyo si ovyo, kwa sababu roho ya tamani utataka tu utoke uende. Ukienda sehemu kama zile, kwa sababu vyote watu watakuwa wamevaa vinyago vinyago, mtakuwa foleni moja. Lakini kuvaa nguo kama zile ndani ya nyumba, ama unakwenda shuleni, mtoto wako anakwenda kupata zawadi, ama unakwenda meeting ya wazazi, lazima uende umevaa kiheshima, ndio pia mtoto wako ule abebwe kiheshima na nidhamu.
Kweli kabisa.
Huwezi kuambua uende shuleni we uende umevaa jinsi umesaga, unasagia nani shuleni?
Kweli kabisa.
Na ni vitoto vyote viko pale. Kama ataka kuvaa hizo za kusaga, nenda night club sag, manake wote wale wako kule ni mabonzo wamesaga.